Wakati ni sasa tunakutana kuzungumza mengi ya kimichezo katika uchambuzi wa magazeti ambayo yametufikia kwa siku ya leo. Tuko na gazeti la Champion, gazeti la Mwanasport sambamba na gazeti la Bingwa. Mwenyeji wako ni Frank Charles Gibebe. Tunaanza na gazeti la Champion ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema kwamba sakata la unga, Manji asoteshwa polisi saa 6, safari ya Yanga Komoro hatihati, yeye Gwajima waunganishwa wapelekwa kusikojulikana, ahojiwa aruhusiwa akamatwa tena, wanachama Yanga washinda polisi. Haya, refa wa Simba na Yanga huyu hapa, Mkude atoa kauli tata Simba. Nikijaribu kutazama gazeti hili la Champion ukurasa wa 5, muuaji wa Simba ahidi kuibeba Yanga, gwiji Liverpool kutua Bongo, afya ya mtoto wa Matumla yaimarika. Jibu la uwanja wa Simba hili hapa, Niyonzima awachimba mkwara wa Komoro, wabunge waneemesha Serengeti Boys. Nikusomea habari hii kwa uchache. Wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameridhia kutoa posho yao ya siku moja kwa ajili ya kuichangia timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys inayotarajia kushiriki fainali za kombe ya mataifa Afrika kwa vijana zitakazofanyika Mei mwaka huu nchini Gabon. Serengeti imefanikiwa kushiriki fainali hizo zitakazoanza Mei 21 hadi Juni 4 mwaka huu kufuatia shirikisho la soka Tanzania kushinda rufaa dhidi ya Congo Brazzaville ambayo ilimchezesha mchezaji aliyezidi umri na kwenda kinyume na sheria za michuano hiyo. Gazeti la Champion ukurasa wa 5. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele kabisa habari kubwa inasema kwamba mbona kesi laini kabisa. Haya, wakati habari nyingine inasema Mavugo tunarudi wala msiogope, Ozil aambiwa aondoke Arsenal, wanachama Simba wamkomalia Aveva. Kwa undani tusogee ukurasa wa 3. Habari inasema Mavugo tunarudi wala msiogope, Mwinyi aamua kukomaa Yanga. Haya, beki wa kushoto wa Yanga Mwinyi Haji amefanikiwa kuwa chaguo la kwanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga chini ya makocha Hans van der Pluijm na George Lwandamina, lakini amefafanua ni kwa nini. Mwinyi ambaye alijiunga na Yanga akitokea KMKM ya Zanzibar mwaka 2015 alisema ushindani wa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Yanga ni mkubwa na ikitokea mchezaji amepoteza nafasi yake ni ngumu kuitetea. Huyu ni mmoja wa mabeki bora kabisa hivi sasa. JKT Ruvu ya kata tamaa, Prisons yanogewa ligi kuu bara. Nikisogea ule ukurasa wa 16 kuna habari ambazo zinakuwa zinatokea pale visiwani Zanzibar. Tutazame huko nako kuna nini. Ukurasa wa 16 gazeti la Mwanasport, Zimamoto sio kwa mikwara hiyo. Haya, hata hawa nao wameibeba Lipuli. Haya, hii inatoka pia Unguja huko. ZFA yazipa ofa club za ligi kuu. Ufukweni bwana hakuna kulala. Rede itapigwa na midume. Hili ni gazeti la Mwanasport. Tunaweka nukta sasa kutazama gazeti la Bingwa ambalo litatuhitimishia habari za michezo kitaifa kwa siku ya leo. Habari kubwa inasema Wema Sepetu arudi uraiani, Mo arejea Simba, ajibu ashindwe mwenyewe, wachezaji Yanga watoa msimamo mkali, Ozil atimuliwa Arsenal FC. Haya, hili ni gazeti la Bingwa kwa undani ukurasa wa 3. Mkude azima chokochoko Simba, Kamusoko aanika siri jezi yake. Haya, bunge la ichangia Serengeti Boys, Kibadeni yaipa tano Yanga, Simba waja na staili mpya. Na mtazamaji, hizi ni habari ambazo zimeweza kuchukua nafasi kwa siku ya leo katika magazeti haya ya michezo, upande wa magazeti matatu ambayo niko nayo hivi sasa. Sasa tunahamia upande wa habari za michezo kimataifa. Naanza na gazeti la Champion ambapo ukurasa wa michezo kimataifa, Ozil kama unataka makombe ondoka Arsenal. Haya, Swaiba wa Ronaldo watupwa jela. Arsenal yamwania Joe Hart, huyu ni moja ya makipa ambaye amewahi pia kuwepo Manchester City. Lakini pia tunatazama gazeti la Bingwa sasa, ukurasa ule wa michezo kimataifa. Ondoka Ozil atimuliwa Arsenal, Messi amtanguliza mwanawe England, Wenger amtolea jicho Joe Hart, wakati Man United wamtengea fungu Silva, De Gea.
wa De Gea Colts waigombea Grove. Hii ni habari ambazo zimeweza kuchukua nafasi katika gazeti la Bingwa. Namaliza habari za michezo kimataifa na gazeti la Mwanaspoti, ambapo ukurasa ule wa kimataifa habari kubwa inasema presha kubwa, Arsenal hapakaliki hapakaliki hadi kieleweke, unaambiwa. Naam, mtazamaji, hizi ndio habari ambazo zimeweza kuchukua nafasi katika magazeti ya michezo ambayo nilikuwa nayo kwa siku ya leo, gazeti la Bingwa, gazeti la Mwanaspoti sambamba na gazeti la Champion. Kiungo mchezaji Frank Charles Kibebe ulikuwa nami katika kuchambua mastori haya ya kimichezo. Asante, kumbuka hii ni Kabumbu Show.